Bana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji? Karibu sana mwanafamilia katika channel ya Bio Media, tukujuze yale makubwa ambayo yamejiri katika wego wa habari za udaku. Kama ilivyo kawaida ya Bio Media ni kukuhabarisha kwa wakati kile ambacho kimemake headline kwenye mitandao ya kijamii, ni kukumbushe kusubscribe. Sasa bwana, Nandy amefichua siri nzito kuhusu mumewe Bilnass, afunguka ukaribu wake na Yammi, siongei naye kaninunia. Mambo yamekaa vipi pengine unajiuliza. Karibu sana mwanafamilia mpaka tamati. Story ni ya moto sana, usiondoke kando ya simu ya kwako, endelea kutazama mpaka tamati. Nandy amemwandikia Bilnass ujumbe wa hisia na baraka kwenye maadhimisho yao ya miaka 3 ya ndoa, tunaita anniversary. Sasa msanii mashuhuri wa muziki wa Bongo Flava mwanadada Nandy ameibua hisia mitandaoni mara tu baada ya kumwandikia mume wake Bilnass ujumbe wa mapenzi na shukrani, huku akiadhimisha miaka 3 ya ndoa yao. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, Nandy ameeleza kwa kina kabisa namna walivyopitia safari yenye upendo, maombi, lakini pia ushirikiano wa dhati. Na katika ujumbe wake mrefu na uliojaa maneno ya faraja, Nandy aliandika: Mume wangu kipenzi, asante kwa miaka 3 ya upendo, ushirikiano na uthubutu wa kila tuliwezalo. Neno nakupenda pekee halitoshi kuweka maana halisi ya nakupenda. Neno nakupenda halikamilishi maana halisi ya upendo wako kwangu, wala upendo wangu kwako, bali matendo yangu ya heshima yangu, kujali kwangu na kuomba kwangu juu yako ndiyo maana halisi ya upendo wangu kwako. Mungu aendelee kukupigania kwa ajili ya familia zetu, aendelee kukuimarisha kwa ajili yangu, aendelee kukupa afya kwa ajili ya Kenaya na mapacha wako. Soni, nikwambie tu, you are so handsome, usoni mpaka mfukoni. Sikuachi leo, kesho wala kesho kutwa, na hata nikitangulia utabaki kwa ajili yangu, ili tuje tuonane tena. Usimwache Mungu, usiache kunipa sapoti, na Mungu hato kukaukia kamwe. Let's enjoy today, sababu tuna mengi ya kufurahia. Baraka ziwe juu yako my love. Happy anniversary roho yangu. Bana, ujumbe huo uliandikwa na mwanadada Nandy na umeandikwa ukiashiria upendo wao wa kipekee na kumgusa kila anayefuatilia maisha ya wawili hao ambao wamejipatia heshima kubwa kwa kuonyesha mfano wa ndoa yenye maelewano lakini pia ya kujali. Wawili hao ambao walifunga ndoa rasmi, ni kukumbusha mwanafamilia, Julai 2022, wamekuwa wakishirikiana kwa karibu si tu kwenye maisha ya familia bali pia katika kazi zao za sanaa na biashara. Nandy alisisitiza kuwa safari yao haijakosa changamoto, lakini kupitia maombi na uaminifu wameweza kushinda vikwazo vingi na kufikia mafanikio walionayo mpaka hii leo. Lakini pia Nandy amemshukuru Bilnass kuwa nguzo ya familia na kumwombea baraka tele katika maisha yake na afya njema kwa ajili ya binti yao Kenaya na watoto wengine watakaozaliwa siku za usoni. Ujumbe huu umepokelewa kwa hisia na mashabiki wengi mitandaoni, ambapo wengi wamempongeza Nandy kwa ujasiri wake wa kuonyesha hadharani heshima na upendo kwa mume wake, huku wakitakia baraka lakini pia furaha tele katika miaka mingi ijayo ya ndoa yao. Ndoa yao imeendelea kuwa kielelezo cha namna ambavyo mahusiano yanavyoweza kustawi kupitia mawasiliano, kuvumiliana na kumweka Mungu mbele katika kila jambo. Jamani, baada ya Nandy kuongea haya kuhusu mume wa Bilnass, lakini pia kumshukuru miaka 3 ya ndoa yao, pia Nandy alipata wasaa wa kumzungumzia ama kuzungumzia ishu yake na aliyekuwa msanii wake Nandy, baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kuwa mbona Yammi hakuja kwenye hiyo hafla yao ya maadhimisho ya miaka 3 ya ndoa yao na mumewe Bilnass. Nandy alijibu swali hilo kutoka kwa mwandishi aliloulizwa na kusema kuwa hana tatizo na Yammi, alimcheki hakupokea simu. Pia Nandy alisema japokuwa hawana matatizo lakini Yammi kamnunia kwa maana hawaongei. Hiyo ndo kauli ambayo Nandy alizungumza kuhusu Yammi, na ikumbukwe kwamba Nandy aliwahi kuhusishwa na tuhuma za kumfosi Yammi kujiunga na chama ambacho kinawapa mafanikio. Alipoona Yammi kakataa, basi akaamua kumfukuza. Lakini pia Yammi alihusishwa kutoka kimapenzi na bwana mkubwa Bilnass, kwa hiyo huenda ndo chanzo cha bifu lao. Mpaka sasa hivi hawazungumzi na mambo kama hayo. Mambo kiukweli yalikuwa mengi kutokana na sakata lile, lakini mpaka sasa hivi hawaongei, wamenuniana. Sisi kama Bio Media hatuna uhakika na hilo, ila tumeweza kukusogezea tu mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, wewe ndio uchambue unaonaje kufuatia hili jibu la mwanadada Nandy.
Kwenye kumjibu mwandishi wa habari nini ambacho kinawagombanisha na Yammi mpaka sasa hivi hawaongei. Hata Yammi alipopigiwa simu ya kufika katika hafla hakuipokea. Tukutane kupitia maoni yako kwa uzuri kabisa section comment, na tutaweza kuangazia kunako video itakayofuata. Endelea kusubscribe, kucomment, kufollow, kushare, kulike. Itakuwa inapendeza. Tukutana hapa katika sehemu nyingine kuendelea kuhabarishana.